Tunausoma alafu tunaenda tu nyumbani. Luka 5. Luka 5 mstari ni wa 17, teremuka naye mbio mbio mpaka pale 26.
Luka
17, 5, 17.
5:17, Biblia inasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwepo apata kuponya.
Yes.
18 Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake.
Yes.
19 Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu.
Yes.
20 Naye alipoiona imani yao alimwambia, E rafiki.
Mark that word. Alipoona imani yao, faith.
Naye alipoiona imani yao alimwambia, E rafiki, umesamehewa dhambi zako. 21 Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyo asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? 22 Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akamwambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? 23 Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? 24 Lakini mupate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Akamwambia, ondoka, ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako. 25 Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokikalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. 26 Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakaja hofu wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu.
Hallelujah. Leo tumeona mambo ya ajabu.